Rahisi, sawa sawa. Na uongo mbaya, mapolisi hawa hawatatulinda hawa, kwa sababu wanaambiwa wasitulinde. Sasa basi, tujipange, tujipange. Kati ya sasa na mwezi wa 10 tujipange kukabiliana na kila baya, kila baya tutakaloletewa tukabiliane nalo, tukabiliane na kila vurugu atakayotuletea. Mwaka huu hatutaibiwa kura. Mwaka huu nimesema na nataka nirudie tena kwa sababu wanabadili badili maneno yangu. Nimesema hivi, mwaka huu hatutakubali kuonewa. Askari polisi nisikilizeni. Na mwaka huu hatutakubali tuibiwe. Askari polisi na tume ya uchaguzi nisikilizeni. Na kwa sababu Magufuli alishasema, alishawaambia wasimamizi wa uchaguzi wasiwatangaze wapinzani, mwaka huu tukishinda tutatangazwa kwa lazima. Mwaka huu wakijaribu kutufanyia uhuni hapatatosha. Sisi ni watu wa amani. Sisi ni watu wa amani. Hatutapiga mtu, hatutaibia mtu, hatutafanyia mtu vurugu, hatutakubali kupigwa, hatutakubali kufanyiwa vurugu, hatutakubali kuibiwa, hatutakubali kuonewa. Nataka uchaguzi huru na wa haki. Tutakubali tukishindwa kwa haki. Hatutakubali tukishindwa kihuni. Hatutakubali. Tukishinda tutatangazwa, vinginevyo hapata tosha. Sasa kama Magufuli anaamini ana askari wa kutosha wa kudili na nyomi hii Tanzania nzima, afikirie mara mbili. Afikirie mara mbili. Na tunawaomba askari wetu msikubali kutumiwa na wanasiasa ambao mnajua wamefilisika. Mwachieni Magufuli na CCM yake tukabiliane naye kwa wananchi. Jeshi la polisi, usalama wa taifa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tuachieni Magufuli na CCM yake tuwaonyeshe kivumbi. Hatuhitaji kutangazwa kwenye TBC. Hatuhitaji kutangazwa kwenye magazeti yao. Tutapashana habari sisi wenyewe. Sasa ndugu zangu, nimesema kwamba kuna uhusiano fulani na yaliyonitokea mie na Njombe hii. Sasa naomba mnisikilize. Ile siku ya tarehe 7 Septemba mwaka 2017, siku ambayo nilishambuliwa kama mnavyokumbuka, masaa mawili kabla sijapigwa marisasi yale, rais wa nchi yetu alikuwa anazungumza kwenye televisheni. Kama una simu hizi, simu za kisasa hizi, tafuta kwenye YouTube. Hiyo hotuba ya Rais Magufuli ipo kwenye mtandao mpaka leo. Alikuwa anapokea taarifa ya kamati ya bunge ya uchunguzi kuhusu almasi na Tanzanite. Siku hiyo anazungumza, kuna mtu fulani wa Njombe hii Anaitwa Deo Mwanyika, alikuwa magereza, alikuwa ameshtakiwa kwa makosa zaidi, nafikiri ni 92 ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha, ukwepaji kodi. Yaani mimi sinafahamu ni wakili. Mimi sijawahi kuona Mtanzania ameshtakiwa kwa makosa mengi na makubwa ya kutisha kama ya Deo Mwanyika na marafiki zake na ndugu zake na jamaa zake. Alikuwa tayari yuko Segerea. Makosa yote yale 92 kama sikosei, yote hayana dhamana kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo hakuwa amepata dhamana. Na kama nasema uongo, watu wa Njombe mniambie, Mheshimiwa Lissu, sasa unasema uongo, ondoka.
Na Mwanyika naye yuko hapa.
Mnanipata? Mwanyika alikuwa ameshtakiwa kwa makosa mengi haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii, makubwa makubwa. Ilikuwa inadaiwa kwenye hati zile za mashtaka kwamba yeye na wenzake na makampuni yale ya madini Acacia ambayo yeye alikuwa rais wake wa Afrika yalikuwa yamekwepa kodi kwa mujibu wa hati ya mashtaka, kodi ya zaidi ya dola za Marekani milioni 500. Kwa nyingi sinataja piga za jumla, zaidi ya shilingi za Tanzania trilioni 1 na bilioni 200 na ushee. Makosa ya kutisha, ya kutisha kabisa. Mnakumbuka Rais Magufuli alikuwa amepewa taarifa fulani na watu wanajiita maprofesa wa hiki au kile, iliyokuwa inasema kwamba ile kampuni ambayo alikuwa anaiongoza Deo Mwanyika ilikuwa imekwepa kodi ya dola za Marekani bilioni 495. Yaani hata kuzitaja kwa shilingi ni shida. Na mnakumbuka Rais Magufuli alisema kwamba hawa mabeberu wakilipa hiyo kodi waliokwepa kwa kutengenezewa mazingira na huyu Deo Mwanyika, kila Mtanzania atakuwa na uwezo wa kununua Noah. Mnakumbuka hayo au mmeshasahau wa Tanzania? Kwa hiyo Deo Mwanyika na wenzake walipakwa matope mbele ya Watanzania na dunia kweli kweli. Nasema uongo? Makosa ya kutisha. Sasa turudi kwenye hotuba ya rais ya siku hiyo tarehe 7 Septemba 2017, kabla sijapigwa risasi, masaa mawili kabla. Na naomba mkaiangalie ili mjue namsingizia au nasema kitu ambacho kilitoka kwenye kinywa cha rais wetu. Alisema hivi, anazungumzia habari ya madini, anasema hivi, tena yule anayepiga piga kelele sana, akiwa na maana ya mie si ndio mpiga kelele namba moja wa madini wa nchi hii? Hata yule anayepiga kelele sana, tumefuatilia mawasiliano yake, anashirikiana na hawa mabeberu. Tumefuatilia mawasiliano yake, anawasiliana na Mwanyika, anawasiliana na Mwanyika, anamwambia Mwanyika, nipe taarifa hii, nipe taarifa ile. Haya ni maneno ya Rais Magufuli, sawa sawa. Akasema watu wa aina hii wanaotusaliti, wanaosaliti nchi wakati iko kwenye vita ya kiuchumi, wanajeshi mnaopigana vita mnajua huwa wanafanywaje. Akatumia maneno ya Kiingereza, they do not deserve to survive. Hayo ni maneno halisi ya Rais Magufuli masaa mawili kabla sijapigwa risasi. Watu hawa wanaoisaliti nchi kwenye vita ya madini, ambao Wanawasiliana na Deo Mwanyika hawastahili kuishi.